Tumekutana na daktari bingwa hapa wa masuala ya lugha, na sio lugha tu, ni mtu aliyefanya utafiti katika lugha ya Kiha. Kwa hiyo mnaozungumza Waha ni waelevu, Waha wanaelewa sana, wabishi sijui nini, hayo mambo ni ya kwenu. Tukutana na mtaalamu sasa, nazungumza mambo kitaalamu hapa. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Kwa watu ambao wanataka kufuatilia leo hii, kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Prisca Boniface Makulilo. Ninapatikana katika Chuo cha Elimu ya Biashara, kampasi ya Dar es Salaam, lakini pia ni acting coordinator wa kitengo cha Internationalization, Collaboration, Convocation na Alumni.
Okay. Haya. Makulilo huyu tumemjua Makulilo huyu mwenye Kigoma au Makulilo yupi?
Makulilo huyu huyu mwenye Kigoma, ambaye kwa ufupi tunasema Makulilo is everywhere.
Ndio hapo yeah. Huyu ni dada yangu jamani. Kwa hiyo unasikia Makulilo, yes ni dada yangu. Akitoka yeye kuna dada mwingine afu nafuata mimi. Japo tuko Makulilo wengi sana kwa ujumla wetu. Nimeanza kukutambulisha kama wewe ni daktari na umebezi katika masuala ya lugha. Sasa tukianza tu kwenye elimu yako, anzia kwenye bachelor degree. Umesoma kitu gani? Masters umesoma kitu gani? Ulispecialize kwenye nini? Na PhD umesoma kitu gani? Umespecialize kwenye kitu gani?
Degree ya kwanza nimesoma Bachelor of Arts with Education, lakini nikameja Political Science and Linguistics. Na degree ya pili nilichukua Masters in Linguistics na nilijikita sana upande wa lugha za Kibantu. Na degree ya tatu the same nimechukua PhD in Linguistics, na yenyewe pia nikajikita kwenye lugha za Kibantu. Na zote hizo degree ya pili na ya tatu nimesomea chuo cha University of Dar es Salaam, lakini ile degree ya kwanza ni chuo kikuu kishiriki cha DUCE.
Kwenye lugha za Kibantu specifically ulifanya utafiti kwenye Kiha.
Ndio.
Watu wangapi? Kwa sababu katika utafiti nategemea kuna baadhi ya lugha naamini Tanzania zilifanywa utafiti miaka mingi sana ya zamani, lakini Kiha tafiti nyingi zimekuwa tusema ni za karibuni. Wewe katika utafiti wako, tukianzia kwanza, kwa nini ulichagua Kiha na tafiti nyingi zinaonyesha kuanzia miaka gani?
Ni kweli lugha ya Kiha ina machapisho machache na machapisho mengi yamekuja ni mida ya karibuni, na machapisho hayo tunaweza tukasema mwanzilishi alikuwa ni Hajula ambaye yeye aliandika grama ya Kiha. Lakini vile vile mimi nimechagua lugha ya Kiha kwa sababu ni lugha ya baba yangu na mama yangu, na kimsingi nilikuwa najisikia fahari sana kuijua hiyo lugha imeanzia wapi, inaendaje, inazungumzwa vipi, kuifanyia analysis ya kutosha.
Na ndio lugha ya wajanja.
Wajanja wa mji wa Kigoma. Ndio.
Okay. Utofauti wa masters kwenye hiyo lugha na PhD, utofauti wake ulikuwa based kwenye vitu gani?
Wa masters na PhD nilofanya.
Iye kwenye lugha ya Kiha specific.
Kwenye masters nilijikita sana kuziangalia zile njia zinazotumika kunominisha maneno. Kwa hiyo sikubezi kwenye namna ya unominishaji. Lakini kwenye PhD nilijikita sana kuangalia vile vinominishi na nilitaka kuviangalia sana katika aina tofauti tofauti za vitenzi, hasa vitenzi vinavyo rifaa maana, nikimaanisha semantic verbal classes. Kwa ile ya kwanza ilikuwa ni productivity of nominal derivation in Kiha, lakini hii ya pili nimesema kwamba ni productivity of derivation of suffixes in Kiha within semantic verbal classes.
Na upande wa tafiti hizo hapo, umesema mtu wa kwanza alikuwa kwenye miaka ya karibuni 2004. Tafiti ziko nyingi kiasi gani kuanzia 2004 mpaka sasa hivi?
Kuanzia 2004 mpaka sasa tafiti sio nyingi sana. Tafiti hizo roughly haziwezi kuzidi machapisho 20 ambayo mimi nimebahatika kuyaona, na miongoni mwake yapo ambayo wameyapublish na yapo ambayo hayajapublishiwa, unakuta ni dissertation na zingine ni thesis.
Okay. Na sasa hivi unafundisha chuo, unachofundisha chuo kikuu hicho kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi huu ni muda wa miaka 10.
Miaka 10. Kitu gani ambacho kimekuconvince wewe kuanza kuingia kuwa kwenye swala zima la kusoma kuwa ualimu na mpaka especially kwenye lugha ya chuo kikuu, kuwa mwalimu wa chuo kikuu? What influenced you?
Kimsingi niseme nimetoka ni familia ya walimu, na kwa maana hiyo mimi nilipenda sana kuwaelekeza wenzangu, kuwafundisha wenzangu. Ni mtu ninayependa kama ni mafanikio tufanikiwe wote na nisifanikiwe mimi peke yangu.
Kwa hiyo maanake wewe hauko katika timu ya kamati ya roho mbaya.
Hapana, huwezi kunikuta huko. Nachojua kama ni kufanikiwa tufanikiwe wote, kwa sababu katika kufanikiwa wote unapunguza miba.
Ndio. Umezungumza kwamba umetoka katika familia ya kielimu, ya kiualimu au ya kisomi. Mpaka sasa hivi katika familia ya Mzee Makulilo tuna watu kama wanne wenye PhD. Alex, Alexander, wewe na Vicky, si ndio hivyo? So far. Influence ya kwao kwako ni ipi na ya watu wengine ndani ya familia katika masuala mazima ya kielimu kwa upande wako wewe?
Influence yao ni kubwa. Ukitizama kwanza wenzangu walionitangulia, wapo waliopita kwenye sheria na wapo waliopita kwenye political science. Kwa ile ikanijengea hali ya kupenda na mimi kuwa kama wao, na ikanifanya nijikite na mimi kwenye political science. Lakini awali mimi nilivyochaguliwa degree ya kwanza, nilichaguliwa hiyo Bachelor of Arts with Education, lakini kumeja kwenye linguistics and Kiswahili. Kwa hiyo kwa sababu ni wenzangu nilikuwa nikiona wako political science na mimi nikaipenda, ilibidi nifanye mchakato wa kubadilisha, nikatoka kwenye Kiswahili nikawa linguistics political science. Lakini sio tu hilo, wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwenye namna ya usomaji, kwa sababu ukizingatia wenzangu walinitangulia, mimi nilikuja mwishoni, japokuwa wengine na wazidi umri, lakini kielimu wao walinitangulia kupata hizo PhD na masters. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilijifunza, hata ile nidhamu ya usomaji, namna ya usomaji, lakini pia kufocus kwenye kile kitu ambacho wewe unakuwa unakitaka.
Kitu kingine ni kwamba pale nyumbani Kigoma ilikuwa ni tuition center ya mkoa mzima wa Kigoma. Karibia kila mtu nyumbani alikuwa anafundisha watu mbalimbali, aidha katika level ya sekondari, katika O level au katika level ya A level. Na wewe ni mmoja wa watu ulishakuwa mwalimu, ulikuwa unafundisha pale tuition. Je, ule mfumo pale nyumbani umekuandaa namna gani katika maisha yako ya kisasa ya ualimu?
Ule mfumo kwa kweli uliniandaa vizuri sana, kwa sababu ulinitengenezea mazingira ya kuipenda kazi ninayoifanya sasa, lakini pia na kudumu katika kazi ninayofanya sasa. Niliweza kuzing'amua changamoto kadha wa kadha kipindi kile, kwa sababu nilikuwa nikifundisha. Kwanza nilianza ni mdogo, nimemaliza form 4 tu nikaanza kufundisha tuition. Kwa hiyo nilianza kujifunza baadhi ya vitu, mtu ukitaka kumuelewesha unatakiwa ufanye nini, na kama hajaelewa unaweza ukatumia njia zipi kuweza kumuelewesha. Lakini mpaka hata nilipokwenda kusomea utaalamu wenyewe sasa wa ufundishaji, nikajikuta inaniwea rahisi kuingia into practice, kwa sababu tayari nilianza kupractice kabla hata sijaanza kusoma.
Ndio.
Lakini pia ile imenijengea nidhamu ya kumpenda ninaye msaidia au ninaye tamani na yeye afanye kama mimi, kumuelewesha kama mimi. Lakini si tu kumuelewesha, sasa hivi ufundishaji wa sasa sio kama ule wa zamani ambao tulikuwa tunategemea kuimpart knowledge tu kwa mwanafunzi. Sasa hivi tunasoma wote kwa pamoja kwa kushirikiana. Wanafunzi wana njia nyingi sana za kusoma wao kwa wao, lakini mnapoingia darasani sio kwamba tu wewe unapeleka mawazo yako, Lakini kuna namna ambavyo unatamani kuona mawazo ya wanafunzi. Na ukishajua mawazo ya wanafunzi juu ya mada unayoifundisha, inakuwa wewe kama mwalimu urahisi wa namna gani nimfundishe kwamba huyu mtu yuko kwenye track ambayo ndio tunaenda nayo, ndio tunatakiwa au inakuwaje. Kwa hiyo kuna aina fulani ya urahisishwaji wa mafundisho ya sasa. Na ukiangalia huu urahisishwaji umejikita sana kwenye uzoefu niliopata. Kwa mimi hata kufundisha kwangu huko chuo kikuu, sifundishi kwamba niko chuo kikuu, ila nafundisha kama ualimu uko kwenye damu.
Ndio.
Na hata wanafunzi wamekuwa wakitoa ushuhuda wengine, ninawafundisha kama mwalimu wa sekondari. Na ninafanya hivyo kwa sababu ninatamani waelewe kile kitu ambacho tunajifunza kwa pamoja.
Kitu kingine ni kwamba vile vile tukirudi nyuma, ulisoma HGL kama combination yako sekondari. Karibia watu wote nyumbani tumesoma either HGL, wachache wamesoma HGE, wachache wamesoma HGK au EKA, lakini asilimia kubwa tumebezi hapo. Lakini kuja kuangalia kama wewe kama mzazi sasa hivi watoto wako hawajaenda kwenye masomo hayo, wengi walisoma sayansi kama combination. Unaona what was the shift katika mazingira hayo hapo?
Unajua masuala ya kusoma niseme yameenda kwenye inheritance kwa kiwango fulani.
Ndio.
Inawezekana sio mtaalamu sana wa masuala ya inheritance, lakini mengi yako kwa staili hiyo. Na kwa sababu mume wangu mimi amesoma masomo hayo ya sayansi, kwa wasiwasi wangu mkubwa, hawa watoto hawajajikita sana kwenye masomo kama niliyosoma mimi, kwa sababu kuna namna fulani ambavyo wameinherit kwa baba.
Ndio.
Lakini licha ya hivyo, zamani tulikuwa tunayaogopa masomo ya sayansi.
Ndio.
Lakini kutokana na sasa mwamko umekuwa ni mkubwa na uwepo huu wa walimu wengi tofauti na zamani umeondoa ile hofu na imeondoa ule ugumu wa hayo masomo kuonekana kwamba ni magumu. Na watoto wengi wamejikuta sasa wanapata hamasa kubwa ya kusoma hayo masomo. Nadhani pia hiyo inawezekana ikawa ni sababu ya hata hawa wanangu kujikita sana kwenye masomo ya sayansi, japokuwa mimi mama yao sikusoma masomo ya sayansi.
Swali lingine ni kwamba wakati sisi tunasoma vyuo, mwalimu mbabe yule ambaye anafelisha watu kwamba yule pale mpini yule, kwa sababu kuna sapu kibao, na wewe upini wako ni kuelimisha mtu au upini, kuwa mpini yule mtu kuogopwa ni kudondosha sapu nyingi.
Mimi mpini wangu ni mwanafunzi aelewe. Na silaha kubwa nayotumia ni kuwa na maswali magumu na kengeufu, yale ya mazoezi ya ndani, au nikimaanisha yale ambayo ni kwenye continuous assessment, ambao sisi huku chuo kikuu tunaweza tukasema kwamba ni yale mazoezi ambayo kwa ujumla wake yanatupa marks za coursework. Najikita sana kutoa maswali ambayo ni very challenging, yanayompa mtoto nafasi ya kufikiri.
Ndio.
Na kwa sababu yanakuwaga na ugumu, yanahitaji mtoto afikirie. Inatoa hamasa kubwa ya wale watoto kulifuatilia sana somo ninalolifundisha.
Ndio.
Na kwa maana hiyo, tunapokuja kwenye ile mitihani ya mwisho ya end of semester, mimi kimsingi huwa sipatagi shida na mitihani yangu huwa naitoa mara nyingi inataka kupima mtoto anajua nini na sio mtoto amekalili nini, mtoto ameelewa nini. Je, anaweza akafanya practice yeye mwenyewe juu ya kile kitu alichokisoma. Kwa mfano, tumekufundisha namna na jinsi ya kusikia. Je, tunapokutana katika mazingira yanayohitaji wewe uwe msikivu, wewe una uwezo wa kufanya hivyo? Lakini tunapofundisha pia namna ya mtu kuwasiliana labda na mteja kwa mfano, kwa sababu mimi nafundisha sasa hivi ni business communication. Tuna mawasiliano ya kibiashara yanahitaji sana na yanategemea sana namna mtu ambavyo ana communicate.
Ndio.
Sasa maswali ninayoyatoa mara nyingi hata ya mwisho yako practical zaidi, ambayo yanampa uhuru mtoto Pamoja na kwamba tulijifunza darasani, kujisikia pia comfortable kuyajibu. Ila kwa yule ambaye haingiagi darasani,
Cha moto nakiona.
kwenye lecture zangu, haingiagi darasani, anapata shida. Kwa sababu naweza nikatoa swali ambalo tulijadiliana, haliko kwenye handout. Maana kuna watoto wengi siku hizi wanataka handout, akitoka pale amesoma ni ile handout, akitoka kwenye handout amefanya mtihani. Hiyo kitu haiko hivyo. Kwa sababu sisi tunategemea usome, alafu utoke pale tupate zile skills za wewe ulipotoka kusoma knowledge fulani. Kwa hiyo niseme tu mimi mitihani yangu mara nyingi haina sapu nyingi sana. Huwaga ina sapu kidogo. Na hizo sapu kidogo ni mtu mwenyewe amejisapisha.
Amedeserve sapu yake, amejisapisha yeye.
Amejisapisha mwenyewe, lakini kimsingi mimi sina namna ambavyo.
Kwa ni kama wewe ni kama kocha timu za Ulaya kwamba timu ikifanya vibaya wewe mwenyewe unajisikia vibaya. Na sio kama ile kwamba lazima mtu afeli ndio ujione ndio furaha yako.
Of course.
No, ni kwamba kwa sababu jukumu lako ni kuhakikisha wanafunzi wanaelewa, unataka mtu aelewe. Kama akifuata unayoyafundisha, akiingia darasani akafanya discussion, ni kwamba ana guarantee ya kuweza kufanya vizuri katika mazingira hayo hapo.
Nafikiri mwalimu mzuri anajipima kwenye ufaulu wa watoto. Kama umeingia kufundisha na mkawa na majadiliano mazuri darasani, kwa sababu si chuo chetu tunatumia competence based. Ni mfumo unaomwezesha mwanafunzi pia kuinteract, kupata nafasi kubwa sana wakati wa kusoma, na yeye kusikiliza mawazo yake katika kujadiliana mada ambazo zinakuwa zinafundishwa. Sasa kama hivyo ndivyo ikatokezea wanafunzi wamefeli sana, sidhani kama unaweza ukajisikia amani sana. Na nimekuwa nikiona kwa mfano hata wenzangu pale ambao inatokezea kwa bahati mbaya, unakuta amefelisha, haongei kama anafurahia kwamba inamuuma hao watoto wamekosea wapi, imefanyije?
Inamuuma hata yeye mwenyewe au kutafuta mbinu nyingine kwamba yeah.
Yes, kuna mbinu ambazo kwa mfano kuna mwenzetu alitumia pale, akawa anakagua notes, mwalimu wa sheria kagua notes mwanzo mwisho mwanzo mwisho kwa watoto wa certificate. Lakini tulikuja kuona ulikuwa ni mwaka wa kwanza wale watoto walifaulu kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo walimu pia wanafanya kazi yao na wakitumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kutamani kupunguza hiki kiwango cha kufeli kwa wanafunzi, kwa sababu kufeli kwa wanafunzi hakuleti ladha. Ukizingatia kwa namna nyingine inarudi kinyume nyume kukukamata wewe mwenyewe mwalimu, kwa sababu ukiweka na masabu mengi itakulazimisha tena kuwa na sehemu ya pili ya kusahihisha.
Tuje katika makuzi yako. Ukitaja vitu vitano ambavyo wewe kama wewe katika makuzi nyumbani pale ulipewa, ambao unaona kwamba ilikuwa ni msingi mkubwa sana, na wewe sasa hivi kama mzazi, baadhi ya hivyo vitu unaviona kama ni muhimu sana, unavi impact kwa watoto wako, ni vitu gani?
Kitu cha kwanza ni kichapo.
Tulikuwa tunapigwa kama wezi.
Kitu cha kwanza ni kichapo. Japo na Biblia imeandika usimnyime mtoto mapigo. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana mama yangu kwamba alinichapa.
Mimi nikireflect nashukuru kwa sababu singenichapa labda ningekuwa mwizi sasa hivi, au ningekuwa jambazi, au nisingefaulu.
Of course, of course. Tunashukuru kwa vile vichapo walivyoviachilia, kwa sababu kuraise watoto 13 alafu na wakanyooka bila kutumia kichapo, nadhani angekuwa ameraise wavuta bangi wengi sana.
Yeah.
Sasa nadhani ni hekima ya Mungu tu iliingia kwake na akawa na staili ya tofauti ya kwake, na ndio maana hata leo wengine wakifurahikia na kushabikia mafanikio ya familia hii, lakini haikuwa kazi rahisi kuwafikisha hapa. Lakini kitu kingine ni ile hali ya kupenda kumtengeneza mtu kuwa independent, uwezo wa kujitegemea.
Ndio.
Ile kwa kweli mimi imenisaidia kwamba ninaishi maisha ambayo ninajua tutategemeana ndugu, lakini kuna namna ambavyo una uwezo wa kusimama wewe kama wewe na hauwezi kuwa tegemezi kwa mwenzio. Lakini kwa upande wa watoto wangu nimekuwa nikitamani sana na wao waishi katika mtazamo huo, mtazamo wa kujiamini, mtazamo wa kuweza kusimama wao kama wao, mtazamo wa uthubutu na kufanya, lakini sio ule mtazamo wa watoto wa siku hizi, anakaa anategemea baba atafanya, mama atafanya. Hayo ndio matokeo yake, watoto wanaua wazazi wao, kwa sababu kuna mahali yeye mtoto atakuwa amebweteka tu, amekaa hafanyi, anaona mambo hayaendi, anaona we mzazi kuendelea kuwepo na we mzazi unamiliki gari, hilo gari ungenipa mimi ndio nitembelee.
Ndio. Ndio.
Anakutanguliza tu ili gari abaki nalo na alitembelee.
Kwa hicho ni kitu ambacho mimi kwa kweli nilikipenda, nimekipenda, kimenipa kujiamini, kimenipa kuweza kufanya na kutokuogopa. Naamini na kwa watoto wangu watakuwa vivyo hivyo. Kwa sababu yuko hata mmoja nilishawahi kuitwa shuleni, nikaambiwa huyu mtoto unamdekeza. Namdekeza vipi tena? Akaniambia huyu mtoto unamdekeza kwa sababu ukimwambia kitu lazima akuulize hii imekuwaje, imeendaje. Sasa huko sio kudekeza. Ni kwamba huyu mtoto anatamani kujua ili katika kule kujua ajitengeneze na kuweza kujisimamia. Kamuuliza mwalimu, kwani wewe hutaki kuulizwa? Akasema ni kwamba usimuonee, ukimuonea tu unalo huyu. Lazima ajue msingi, unanichapa sawa, nimekosea wapi? Kwa hiyo nadhani wameanza kurithi njia kidogo kidogo.
Ndio. Kitu kingine ni kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba katika maisha sisi watu wengi ya sasa hivi kwa ajili ya kufanya kazi, aidha tunaweza tukawa tuna mifugo au tunaweza tukasema tunafanya kilimo pembeni on the side. Imekuwa ni kitu ambacho ni trend ya sasa hivi katika maisha, aidha kujikimu kutokana na maisha yalivyo, lakini wengi wetu haya mambo tumeona tangu utotoni tunakuwa. Nyumbani tulikuwa tuna miche ya machungwa zaidi ya 20, 30, 40. Tumeweza kufuga kuku wa mayai miaka ya 90. Na sisi tulikuwa tunaenda kuuza machungwa sokoni, tunauza mayai sehemu fulani, tuna restaurant. Wewe kama wewe ulijifunza nini yale maisha ambayo mtoto unatoka shule unatakiwa kupeka machungwa 50 kwa mtu fulani sokoni, au kupeka, kufanya mifugo, kumwagilizia bustani, kufanya shughuli zote zile pale. Ile imekuandaa vipi wewe katika mindset ya kibiashara, lakini vile vile bado unaendelea kuwa consistent na kutoacha academic ambao ni passion yako vile vile mpaka kufikia kuwa daktari wa chuo kikuu?
Ile imenisaidia kwanza kuweza kuwa mchapakazi nje ya masuala ya academics. Kwa sababu maisha sio academics peke yake. Na mtu anapasika kufanikiwa katika nyanja zote. Kwa hiyo kile kimenisaidia kikubwa sana, kwa maana ya kwamba nakumbuka kipindi kile kuacha tu kwamba tulikuwa tukifanya biashara za wazazi, peleka nazi, naona nazi umesahau, tulikuwa tunapeleka nazi sokoni.
Na hata kuna miwa.
Tulikuwa tunapeleka samaki ziwani kuuza, vipande vya samaki vimekaangwa mnapeleka kuuza. Mpaka siku moja nikadumbukia kwenye ziwa, nikataka kuzama. Nakumbuka yote hayo. Lakini nakumbuka hata mimi mwenyewe nilianza biashara ya kushona.
Nakumbuka.
Nikawa nashona sketi za wanafunzi. Kwa kweli niliishi na maisha mazuri tu kwa sababu kwanza nilipata kipato na nikajikuta 75% ya wanafunzi wa shule nzima tenda za sketi zote nashona mimi. Na kumbuka nilikuwa bado ni mdogo, ilikuwa ndio ile nilikuwa kipindi cha form 1 mpaka form 4. Lakini tulikuwa tunauza maembe, nakumbuka tunatoa Mwandiga, tunabeba, tunaleta, unauza.
Yeah.
Kwa ile spirit haijatuacha bado, kuna vitu na sisi hapa tunaendelea kufanya. Nimekuwa nikijikita sana kama mwenyewe ulivyokuwa shahidi, nilikuwa natengeneza sabuni kwa ajili ya kuuza, lakini pia ufugaji, nilikuwa tukifuga kuku, nguruwe, ng'ombe, tunakimbizana.
Ndio.
Kwa kweli kale ka spirit kametuingia na mpaka sasa tunako. Natamani na hata hawa watoto pamoja na kusoma, lakini watengeneze spirit pia ya kibiashara. Spirit ya kwamba nina uwezo wa kukaa nikatengeneza ka project fulani. Haijalishi katanianza kunilipa bilioni leo, lakini hata kakikulipa 10,000 leo, kesho katakulipa 20. Mtondogo katakulipa 30. Kwa kadiri unavyozidi kukahudumia na kukatanua, ndivyo kanavyozidi kukupa faida zaidi.
Ndio. Kitu kingine ni kwamba wewe umekulia Kigoma, umesoma mpaka wewe umesoma mpaka form 5 na 6 umesoma Kigoma sekondari, si ndio?
Yes.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 umesoma Kigoma. Then ukaja chuo baadaye Dar es Salaam na mambo mengineyo. Ukisema kwamba kuna ubishani mkubwa sana, lakini sisi watu wa Kigoma tunajijua. Sifa kubwa za watu wa Kigoma ni zipi?
Sasa sijajua unaulizia sifa kwa jinsi ya watu wa Kigoma jinsi walivyo.
Yaani tu kama mtu hapa bwana hivi kuna achana hizi, kuna hizi story fake kwa watu wa Kigoma labda wabishi, story Kigoma watu ni wachawi, watu wa Kigoma ni hivi na hivi. Lakini wewe kama mtu wa Kigoma ukiambia taja sifa kubwa za watu wa Kigoma, wewe unaweza kutaja ni zipi yani?
Sifa ya kwanza ya mtu wa Kigoma ni kujiamini. Wale watu wanajiamini bwana, hata kama hajui. Hata kama hajui, na ndio hapo wengine wanasema kwamba ni wabishi. Yaani akiamini kitu fulani ana uwezo wa kukisimamia na ana uwezo wa kufanya. Lakini kitu kingine ni watu wenye high reasoning capacity.
Kwa maana ya kwamba unaweza ukaongea naye, wakati unaongea naye yeye ameshafikiria mbali na akatengeneza maswali hapa katikati ya kutosha ya kukuuliza. Kwa sababu gani? Tayari reasoning yake ni kubwa, wewe bado unaongea, amefikiria mbali na akatengeneza maswali ili apate ufahamu mkubwa. Lakini sifa nyingine ni wababe, japokuwa sio wote, ila ni wababe.
Hawataki kuonewa.
Hawataki kuonewa, ni wababe.
Yeah. Okay.
Ndio.
Swala la kusema kwamba hiyo ni wabishi ni kwa sababu watu hawajui kuweka argument kumshawishi yule mtu, au ni kwamba wanauelewa mkubwa katika mazingira hayo hapo.
Ni kushindwa tu kujenga argument kwa yule mtu ili aweze kumwelewa. Kwa sababu ubishi unapotokezea ni kwamba huyu anambana maswali ili apate kuelewa. Sasa akikukuta na wewe hauna ile convincing power iliyokuwa na argument ambayo ni strong, unaanza kusema wewe tatizo lako ni mbishi. Sio ubishi, mueleweshe akuelewe. Akisha kugundua kwamba wewe mwenyewe unaeleza kitu usichokielewa, kweli atabisha, atakataa. Hata kama kitu ni kweli, lakini tengeneza ile ule uwezo wa yeye aelewe kile unachokisema kwamba kweli ndio sahihi, ili hata na yeye kesho akiulizwa mahali aweze kujua kwamba ndivyo au sivyo. Maana siku hizi ya nani mengi, mtu analeta tu argument zake hapa, yeye unaweza ukalibeba ukafika kwa jirani ikawa balaa. Kwa mfano, mimi kuna mtu aliwahi kuniambia Rose Muhando amekufa na mimi nilikuwa kwenye mazishi yake. Kwa kweli tukahuzunika pale kwa pamoja, haijakaa sawa. Nasikia Rose Muhando katoa wimbo mwingine.
Sasa vipi tena?
Bahati nzuri nikamuuliza, bwana, vipi? Wewe uliniambia una mazishi ulienda? Akasema mimi mwenyewe nilisikia.
Akaongeza chumvi.
Mimi mwenyewe nilisikia. Sasa umeona pale kwa kutokuwa mdadisi kwamba ilikuwaje, niweze kudadisi na baadhi ya vitu vilivyotokezea msibani na nini, ambavyo naamini kwa kipindi kile yule mtu alionipa ile taarifa angeona kwamba mimi ni mkorofi.
Ndio.
Zisingepelekea mimi kubeba taarifa ya uongo. Kwa mimi nawashauri tu na watu wengine, reasoning ni kitu cha msingi sana. Dunia tulionayo sasa hivi ni ngumu, haieleweki. Usipokuwa na high reasoning capacity, ni rahisi sana kudumbukia hata kwenye vitu vya ajabu ajabu kwa sababu ya taarifa ambazo hauna uhakika nazo na haziaminiki.
Swali hili hapa nakuuliza wewe, lakini najiuliza mimi kwa upande wangu mimi. Unafahamu mimi tangu niko mdogo nakwambia kwamba nitakuja kwenda kuishi nje, nitaishi Marekani, nitakaa maisha yote huko. Kitu kimoja nyumbani, kama ulivyozungumza mwanzoni kwamba swala zima la independence, watu hawakukupiga kwamba haiwezekaniki, ila wengi walikuwa wanakuuliza maswali challenging jinsi gani unaweza overcome baadhi ya obstacles na mambo mengineyo. Wewe kama wewe, yani perception yako ilikuwa ni ipi? Nilikuwa ninavyozungumza mimi kwamba nataka nikaishi Marekani na baadaye ikaja kutokea kweli. Wewe mtazamo wako ulikuwa ni upi kwa ujumla?
Kimsingi mtazamo wangu ulikuwa sio wa kupinga mtu kutoka na kwenda nje, na mtazamo wangu wa ndani ambao ulikuwa sio wa nje, wa ndani, niliamini hivyo kwa sababu, na niliamini sio wewe peke yako, niliamini watakuja kuwa wengi watakao kwenda kule, kwa sababu kipindi kile nakumbuka nilikuwa mdogo na nilikuwa kila wakati nikilala naota ndugu zangu wameenda Ulaya. Kila nikilala naota ndugu zangu wameenda Ulaya. Sasa nilivyokuja katika jinsi ya kibinadamu sasa ya kimwili, na kuja kusikia kuna mtu anasema kwamba nitakwenda, nitakwenda, wala haikunipa shida, kwa sababu tayari mimi nilikuwa nishaota ndoto za ndugu zangu wamekwenda kule. Tena sio mmoja wala wawili.
Ndio. Yeah.
Na ndivyo ambavyo imevyokuwa.
Ndio kwa hivyo. Okay, vizuri sana. Una maswali yote pale unataka kuniuliza mimi kabla tujamaliza interview hii? Swali moja, mawili, matatu, any question?
Kimsingi maswali kabla ya kukuuliza, niongelee jambo moja ambalo ni la msingi sana kwangu, ambalo naliona ni jambo la kiroho ambalo haujalizungumzia.
Ndio.
Nielezee tu kimsingi tulivyolelewa katika misingi ya kiroho na sasa imetusaidiaje kuja kufika hapa.
Ndio, ndio.
Kama unavyojua pale nyumbani tulivyolelewa, tulilelewa katika misingi ya dini, na tulikuwa mara nyingi tumetengenezwa katika minajili ya kujitoa sana kuhudumu kanisani.
Ndio. Ndio, ndio.
Kama unakumbuka kipindi kile chama cha Bikira Maria, unakwenda, ukirudi unachukulishwa stiki, umechelewa kwenda, lakini kesho tena unakimbia kwenye mazoezi.
Yeah. Yeah. Upo.
Tulijifunza sana swala la kumtumikia Mungu.
Ndio.
Lakini ile swala mimi limenisaidia sana hata sasa na kunijengea misuli mikubwa ya kumtumikia Mungu.
Nilifahamu na kujua kwamba kumtumikia Mungu sio lazima niwe sister, japo kwa mimi nilionyesha nia ya kuwa sister.
Ndio.
Kumtumikia Mungu sio lazima mimi niwe mchungaji, kumtumikia Mungu sio lazima niwe padri. Kumtumikia Mungu ni ile nia ya ndani ambayo Kristo aliiweka ndani ya kila mmoja na akamwekea njia ya utumishi wa kwake peke yake usiofanana na wa jirani yake. Mnaweza mkawa wachungaji wote, lakini kila mtu amepewa jinsi na namna yake ya kuchunga. Kwa ile imenisaidia hata sasa kwa kweli, nimekuwa nikiona hata katika kazi zangu, ninapenda sana kuwahusia watu katika masuala ya Mungu. Katika ulimwengu huu wengi sana wamepoteza focus ya uaminifu kwa sababu vimeibuka vitu vingi. Wale wafanya mazingaombwe wa zamani wale tulikuwa tunaona kama shuleni, siku hizi hawapo, wako makanisani.
Ndio. Eh,
Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kuliko wakati wenyewe. Kwa hiyo nimekuwa nikipenda kuwashirikisha wenzangu realities za Mungu, kwamba kwanza Mungu ni wa peke yako. Mungu hauamini na jirani na kundi. Mungu huwezi kuamini kupitia mtu. Mungu utamwamini kupitia maandiko matakatifu yaliyoandikwa.
ndio.
Kwa hiyo imenisaidia sana, na sio tu mimi lakini na hata watu wanaonizunguka. Nimependa pia kila wakati kukaa na wahusia, lakini hata kanisani imenisaidia ni kuaminika kushika vyeo vikubwa kanisani vya kiroho ambavyo tumekuwa si kwamba nawafundisha, si kwamba nafanya hivi, lakini hapana, vimenisaidia kufanya shughuli za kikanisa au za kidini kwa namna ambayo ni njema zaidi. Lakini pia imenisaidia kuhubiri sehemu mbalimbali. Kazini nimekuwa sihubiri kwamba nachukua kipaza sauti na hubiri, lakini kwenye makanisa mbalimbali nimekuwa nikihubiri, kwenye vipindi mbalimbali ndani ya kanisa nimekuwa nikihubiri, nimekuwa nikifundisha kuhusiana na neno la Mungu.
Mm,
Lakini halikuja tu kama uyoga, ni kutokana na misingi ambayo ilijengwa tangu enzi na enzi na wazazi kututambulisha kwa Yesu.
ndio.
Ndio.
Asante sana.
Mimi swali ambalo naweza nikakuuliza ni swali dogo tu, kwamba unavyoishi Marekani, ndugu zako na jamaa zako wote wako Tanzania. Achana na kipindi hiki umekuwa na muda mwingi unakuja na kurudi, unakuja na kurudi. Lakini ukiwa kule Marekani mara nyingi huwa unajisikia jisikiaje? Uko mbali na ndugu zako, yani umeishi ni kama wewe na nini? Nataka kujua namna unavyokuwa unajisikia mwenyewe.
Sasa kuna makundi mawili, yani maeneo mawili nataka nizungumzie hapo. Eneo la kwanza ni lile ambalo kwamba unapokuwa kama huna familia na unapokuwa na familia kuna utofauti. Unapokuwa huna familia unaweza ukaona tu kwamba naweza nikaamua kupanda ndege nikaenda kuwaona nini na vitu vya namna ile pale, lakini unapokuwa na familia, yani especially watoto, kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani wavi experience unapokuwa na ndugu zako wengine. Kwa mfano, ninapokuja hapa naona watoto wako wakiwa na mama yetu ambao ni bibi, unaona, au wengine walikuwepo wakati baba yuko hai, wale watoto wanavyokuwepo wanaona babu yao. Kuna vitu vingi sana ambavyo unatamani kwanza wajifunze au wavifurahie. So unapokuwa uko mbali, hicho ni kitu ambacho kikubwa sana, ambao ni sacrifice kubwa sana ambayo ni ngumu mno. Unapoanza kutaka kuelezea ndugu zako, unaona, kwa watoto ambao unaweza sielewe zaidi, au ni kwamba wakija huku safari inabidi iwe gharama kubwa sana, wamekuja mara moja mara mbili mfano. Kwa kuna disconnect ambayo inakuwa ni kubwa sana. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa mno unapokuwa na familia, kuwa mbali na mazingira yale pale, kwa sababu unapenda yani kwamba kama mtoto ukija kukua, unapenda watoto wako na wewe waone wazazi wako, wajifunze vitu vinginevyo, wafurahie kitu kama cha namna hiyo hapo. Nashukuru mwaka 2022 tulivyokuja mpaka sasa hivi nazungumza. Kwa mfano Faustino, kwa tunaongea siku nikamwambia, "Oh, you are the youngest," hivi nasema I'm not the youngest, kwa sababu the youngest ni nani, akamtaja nani, mtoto wa Doto, unaona. Kwa sababu kwamba sasa hivi wameshajishua kwamba yeye ni mkubwa kwa Noriam, kwa mimi sio mtoto tena, Noriam ndo mtoto, unaona. Kwa hiyo kuna makundi kama namna ile. Kwa hiyo kwamba sasa hivi hata kama mkuja mara moja hapa ameongea nao, sasa hivi ni kitokea birthday, let ngoja tubeki video kitu kama cha namna pale, lakini unaona kwamba I need to be there more times waweze kupata ile experience. Na unakumbuka kipindi fulani kwamba ulikuwa na mpango wa kusema kuja Afrika labda nikae miaka miwili mitatu mingapi.
Kubwa ni kwamba ni hiyo hapo waweze kupata hiyo opportunity ya kuweza kuexperience. Hiyo experience ni zaidi ya hela yote pale, ni zaidi ya kitu kile pale. Kwa mfano baba mpaka anafariki, yes, aliongea mara mbili mara ngapi, mara mbili, mara kadhaa na Benedict, lakini hakuwahi kumshika mkono, hajawahi kumuona. Unaona? Kwa hiyo kama mzazi unaona kwamba kama ningekuwa na uwezo ningeweza kumpa ile opportunity ya namna ile pale. Kwa hiyo kubwa zaidi kwanza ni ile kwamba mimi naweza sema ni I'm okay kiasi fulani, lakini ninavyoangalia watoto wangu kuna mengi sana ambao wangefaidika au ile relationship ingekuwa ni nzuri sana. Mfano tulivyokuja hapa, mama alisema kwamba yeye anafanana sana na Faustina. Faustina sasa ndio anajisifia kila wakati. Okay, Benedict nani? Oh, I'm the one I'm looking more like you nani baba's mother. Unaona kwa kwamba watu wengine hawafanani na yeye, yeye ndio anafanana. Kwa hiyo unaona kwamba ni sifa zaidi. Na alivyokuja huku amefanya sijui samaki, sijui amefanya nini. Kwa kuna vitu vingine unaona kwamba ningetamani wa experience zaidi katika mazingira hayo hapo. Na wenyewe sasa hivi bado kuja sasa hivi kutoka likizo twende Tanzania, twende Tanzania, twende Tanzania. Yes, is a good pressure, lakini unaona kwamba hicho ndio kitu kikubwa katika mazingira yale pale. Kitu kingine ni kwamba unajikuta kwamba as a family kuna matukio mengine yanaenda, labda kuna harusi, kuna birthday, kuna Christmas, mnakutana na watu familia ile pale. Hizo chance hatuwezi kuwa nazo. Na ndio maana mimi niko nje, naweza kata mwaka mzima sijawahi kula ugali, lakini kumisi familia yako, hiyo ndio kitu kikubwa mno. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio kwamba kwa mimi kama mtu ana uwezo, ukiwa nje una uwezo kuleta watoto wako anytime unayopata ile pale. Yes, kuna investment, kuna mambo gani, take the time walete watoto wako wajue ulipotokea, kwa sababu usipofanya hivyo in the future kuna identity crisis itakuja kuwakuta wale watoto, kwa sababu wamelose kitu fulani ambacho kizuri toka kwa familia yako au kutoka katika nchi yako ambayo ulikulia. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho ni painful mimi naiona kwa upande wangu, kama nikisema kuishi Marekani tofauti na kusema kwamba kuishi ningekuwa naishi katika either Tanzania au nchi ya jirani, ingekuwa kitu kama cha namna hiyo hapo. Ndio maana kuna natafuta kazi zingine baadhi, labda kutafuta nije kumove nikakae Afrika, hata sio Tanzania, ikiwa nchi ya jirani ni rahisi mama kusafiri kuja pale, tofauti kusema usafiri masaa 30 40 kumleta mama anaumwa na nini, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa upande wangu mimi.
Okay.
Yeah.
La swali la mwisho niulize, unafikiri kufanikiwa kimaisha ni lazima mtu aende Ulaya?
Hapana. Kitu cha kwanza ni hiki hapa. Kufanikiwa kimaisha ni subjective. Alafu kwenda Ulaya, kwenda Marekani, kwenda Canada, kwenda wapi ni ndoto ya mtu mmoja mmoja na sio collective. Kama vile vile kwamba kuna mtu mwingine ameamua kusoma sayansi, mwingine ameamua kusoma social science, mwingine ameamua kufanya biashara, ameamua kuwa lecturer, kuna mwingine ameamua hata biashara hiyo, mwingine ameamua kufuga nguruwe, mwingine ameamua kufuga kuku, mwingine anaamua mimi nataka kilimo cha maparachichi. Mtu wa maparachichi anaona amefanikiwa kwenye ile biashara yake, ila haina maana kwamba biashara ya kufuga kuku ni mbaya au inabidi aidharau. Ndoto yake kama yeye ni kuuza kuku, auze kuku. Mwenye kuuza samaki ndio ndoto yake na ndio anachokipenda kile pale. Kwa hiyo kwenda nje sio kwamba watu wote wanatamani kwenda nje, ni ndoto ya mtu. Ndio maana mimi kama mimi nafurahia kwa sababu nimetimiza ndoto yangu, lakini sio watu wote wana ndoto ya kwenda nje. Alafu kuna watu wengi sana ambao wako Tanzania wamefanikiwa na wana maisha mazuri sana kuliko tulioko nje. Ndio maana naambia mtu unapokwenda nje, what is your main reason ya kwenda nje? Kwamba usiende nje kwa niaba tu kwamba ku show off picha kwenye Instagram na Facebook kwamba unaona kwamba niko nje. No. Na mimi kufanikiwa au wewe mtu kwenda nje kufanikiwa haimaanishi kwamba mtu ambaye hata kama alikuwa anataka kwenda nje ambaye hajaenda kwamba hajafanikiwa umdharau yule mtu. No. Ni sawa mtu kuwa na gari, huwezi kumdharau mtu ambaye hana gari. Ni kitu kama cha namna ile pale. Lakini kuna hiyo trend, watu wengi tukienda nje tunaanza kudharau wale ambao hawajaenda. Tunaanza kujiona wengine kwamba ni bora. Wapo namna ile pale. Lakini tu hiyo ni, kumbuka ni ndoto yako, sio kwamba ni ndoto yangu. Kwa mfano ni nyumbani, kuna watu wengine hawatamani, huwezi kumwambia Alex au Alexander kwamba nenda ukaishi maisha yako yote nje. Wenyewe wana maisha yao mengine. Kwa hiyo kuna mtu mwingine labda wewe na familia yako umeamua kuishi hapa, sio kwamba huwezi, sio kwamba hupendi. Unaweza kama hata niweza nikatembee tu, lakini kwa hiyo ni kitu kama cha namna hiyo hapo kwamba sio lazima uende nje. Kikubwa tu ni kwamba what is your dream, work on it. Hakikisha kitu kama pale unakifanikiwa. Na ukifanikiwa ndoto yako usidharau mtu mwenye ndoto nyingine. Hatuwezi kuwa na ndoto sawa katika maisha, katika mazingira yale pale. Lakini kitu kingine tu ni kwamba wito kwamba vile vile kwa watu ambao